Naam, kikosi cha Yanga tayari kinafika hapa katika uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere jijini Dar es Salaam, tayari kwa safari ya kuelekea nje ya nchi, kwa maana nchini Tunisia, kwa ajili ya kuweka kambi katika mchezo wa marudiano dhidi ya Club Africain ambao utapigwa siku ya Jumatano, itakuwa ni Novemba 9 mwaka 2022. Watapanda ndege na kupitia shirika la Emirates kutoka hapa jijini Dar es Salaam, ndipo ambapo tunategemea sasa watapitia Dubai, afu then baadaye wataelekea nchini Tunisia na wataweka kambi pale kwa takribani siku mbili, na tunategemea baada ya kuweka kambi siku mbili na ndipo wataelekea kule tayari kwa ajili ya hiki ambacho mekipanga. Naam, Djigui Diarra huyu ametangulia sana kufika. Wachezaji wa Yanga hao tayari wameshashuka ambavyo nawatazama hapo. Yes.
Yes, na huyo ni kocha NABI kama anavyoonekana kwa mbali kabisa akiwa amebeba begi akiwa na yeye ameungana na kikosi kizima cha klabu ya Yanga katika kufunga safari kwenda nchini Tunisia kwenye mchezo wa marudiano, mchezo ambao utapigwa kunako siku ya tarehe 9 mwezi huu mapema kabisa.
Kocha mkuu wa klabu Yanga Profesa NABI huyu. Waalaikum salaam.
Dhidi ya Club Africain. Coach, can you talk something to the fans?
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Habari?
Safi, anything to the fans?
Safi. Wena. Samani.
Coach, anything for the fans?
Samani. Samani. Samani.
You can say anything, coach.
Samani. Samani. Asanteni sana all the fans. The fans support me and the fans critique me. Asanteni sana for all. Safi. Asante.
Safari njema.
Asante sana. What is the video?
Coach.
Ah. Oh, tell me nini?
Yes. Profesa NABI huyo ndio anaongea na hivyo ndio ambavyo anaondoka. Amegoma kabisa kuongea na ameambia mashabiki asanteni sana na hakuna namna. Wanaweka vitu sawa hapa na tayari na wachezaji wameshashuka, viongozi mbalimbali tayari wanashuka hapa na wachezaji pia kama ambavyo naona wakijiandaa sawa sawa kabisa. Kumbuke mchezo wa awali ambao ulichezwa katika dimba la Benjamin Mkapa, Heritier Makambo huyo unamtazama huyo, baadhi ya viongozi hao ambao unawatazama, lakini golikipa namba 1 Diarra huyo ambao unamtazama hapo akiwa mchezaji hawa. Nyuma yake TK Master Tuisila Kisinda, Aziz Ki, mmoja wachezaji ambao amekuwa akizungumzwa sana huyu. Hawa nakwambia wameamua kuwahi mapema na watapitia Dubai kama ambavyo awali nimekuambia, na wataenda kuweka kambi kidogo kwa ajili ya kujipanga. Ni mchezo wa playoff baada ya kutoka sare katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa itakuwa ni zamu ya kwao kwenda Bigirimana, mchezaji Bakari Nondo Mwamnyeto huyo ambao unaona Twali Msheli.
Twari Mshery akaenda Mwamnyeto huyo
Tiketi tushakata twende, kwani shida nini?
kizama hapo. Matumaini ya Watanzania wengi yamekuwa ni huku Feitoto Kibwana Shomari kikaa sawasawa hapa. Safari ya muhimu sana. Yes. Kama ambavyo nimekuambia awali kwamba watapitia Dubai na then wataelekea nchini Tunisia. Tunategemea watafika siku ya kesho na wataweka kambi pale kidogo, kwa sababu mchezo ni itakuwa siku ya Jumatano. Heritier Makambo huyu ambao wanamtazama hapa, then mechi yake ya marudiano itakuwa ni siku ya Jumatano ambayo itakuwa ni Novemba 9 kule nchini Tunisia. Hii ni baada ya kutoka sare ya bila kufungana katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Yako mengi kwenye mpira anatokea, na tunasema bado the game is not over, chochote kile ambacho kinawezekana. Nikupitia sasa kwenye taarifa ya kile ambacho kifanya.
Maswali mawili, maswali mawili mjichague. Mjichague. Tusogee basi pale mbele.
Sorry.
Maswali mawili mjichague.
Hapa njiani, sogeni hapa pembeni, samahani kocha. Nataka
Hapo njiani kidogo coach, tusogee
Si ndio maana niliwaambia tusogee kule.
au pale.
Twende.
hapa hapa hapa. Kule mbali.
Na kocha, leo mnaondoka kuelekea nchini Tunisia, labda pengine tunataka tufahamu kikosi cha wachezaji wangapi?
Wanaweka vitu sawa hapa na tayari na wachezaji wameshashuka, viongozi mbalimbali tayari wanashuka hapa na wachezaji pia kama ambavyo naona wakijiandaa sawa sawa kabisa. Kumbuke mchezo wa awali ambao ulichezwa katika dimba la Benjamin Mkapa, Heritier Makambo huyo unamtazama huyo, baadhi ya viongozi hao ambao unawatazama, lakini golikipa namba 1 Diarra huyo ambao unamtazama hapo akiwa mchezaji hawa. Nyuma yake TK Master Tuisila Kisinda, Aziz Ki, mmoja wachezaji ambao amekuwa akizungumzwa sana.